Mtazamaji wa Evod Media, nipo na mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa pamoja leo tutazungumzia tukio zima la siku ya mwananchi na Simba Day. Kwanza tukio lako umeliona?
Nimelifuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Umelionaje tu?
Tamasha lilikuwa zuri, linapendeza, linavutia, lina hadhi.
Lakini watani zako wanasema ile la juzi ndio ilikuwa balaa la Simba.
Sawa, wao wanasema hivyo, lakini je, wao pale kwenye tamasha lao ni nini walichokionyesha? Kitu ambacho wanaweza wakajivunia, tulienda kwenye tamasha tukafanya hiki na hiki na hiki, tofauti na kutambulisha wachezaji na burudani. Wana nini kingine?
Wameshinda goli mbili.
Goli mbili sio kitu, natakuwa tamasha ni kitu kinafanyika mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kama unafanya tamasha, hakikisha kuna kitu unaenda kuwaonyesha wana Simba kwamba jamani, msimu wetu uliopita wa 23 24 24 25 tumekuja na hiki, lakini wao wameenda na story tofauti kabisa na wananchi. Wananchi wameenda pale kila kilichogombaniwa, tukitoa klabu bingwa Afrika, si ndio? Makombe wanayo yote, na isitoshe kuna tukio lingine kubwa pale jana limefanyika la kukabidhiwa hati ya kujenga uwanja katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hilo peke yake linatutosha si kujivunia.
Lakini wanasema kila mwaka wanaidiwa uwanja.
Swala la kuahidiwa uwanja ilikuwa ni process. Tulikuwa bado tunafuata taratibu za serikali, lakini jana hati miliki imetoka na sio ya mchongo, kaileta waziri wa ardhi mwenyewe. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi tuna hati miliki na eneo tunalo, na pale pale ni klabu yetu. Sasa wakae sasa wasubiri tukijenga uwanja wetu wa kisasa kabisa katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Bwana anamsikia.
Ndugu mtangazaji, mtani wangu nimemsikia vizuri tu, na kweli tukirudi katika siku za nyuma, tukirudisha nyuma huku picha, hawa ni watu ambao wa siasa. Lile eneo limenunuliwa na Benki ya Dunia. Umeona bwana, sasa wao uwanja wanaenda kujenga wapi? Kwa hawa ni kitu ambao wadanganya mashabiki zao na mapenzi zao kwamba tuwajenge uwanja, tunamiliki uwanja, tunamiliki eneo. Eneo sio la kwao. Lile eneo kuanzia Salenda mpaka maeneo ya Gongo la Mboto huko, Benki Kuu ya Dunia wananunua, wanataka watengeneze mji wa kisasa. Sawa bwana, hakuna uwanja pale Jangwani bwana. Tusidanganye.
Lakini si umeiona hati?
Hati nimeona, lakini propaganda. Kama Yanga wameanza leo kusema swala uwanja, wanachelewa pewa michoro kila kitu nini. Kwa hiyo siku ya siku hakuna uwanja kinachofanyika, hakuna jambo lote. Bora sisi tunasema tuna uwanja wa mazoezi.
Wabunju ule si mlipewa na nyinyi?
Bunju sisi hatujapewa, sisi Bunju tumenunua. Sema Kikwete alituchangia sisi milioni 30.
Bwana nasikia ile mlipewa ile.
Ninarudia tena ndugu mtangazaji, sisi hatujapewa eneo la uwanja na mtu wowote au na serikali yoyote, ila tumechangiwa milioni 30.
Bwana wanafikiana naye.
Yaani kwanza katika vitu ambavyo wameongea ambacho hata mtoto wa darasa la saba wa sasa, tukiacha sisi tuliosoma zamani, yani hawezi kukuelewa. Yaani kama mtu umepewa hati miliki alafu unasema kwamba ni siasa, kama hati miliki siasa, ukweli utakuwa kitu gani? Yaani aliyeleta ni waziri, waziri wa ardhi, nyumba na makazi, ameleta hati na amepigiwa simu pale, Mama Samia ameongea live, watu wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa yeye huyu anaosema ile hati ya mchongo, sijui eneo la World Bank, na waziri wa yule alokuja pale waziri, na kulikuwa kuna mkuu wa mkoa pale wa Dar es Salaam, lakini pia kulikuwa kuna viongozi wengi wa kiserikali pale na chama. Hivi yeye huyu mtani wangu na wale hivi, nani tumsikilize? Au rais wa nchi nani tumsikilize? Cha msingi wao wakubali kwamba wao waliwahi eneo katikati ya mji ambapo hawawezi kupata eneo, yani huwezi kuwaondoa watu pale wakapata eneo la uwanja. Sisi kweli walituambia viura na nini, tulikaa pembeni, lakini faida yake ndo hii. Sasa wakae wasubiri jengo kubwa kabisa na la kisasa la Yanga African linajengwa pale na uwanja ambao yeye hata kama anaona propaganda watakuja kunufaika, nadhani watoto wake na wajukuu zake, na ndo itakuwa kitu kikubwa baadaye siku zinavyo. Huko Bunju sisi hatujui kwanza, huko Bunju tumeona tu fence kama ile ya senyenge senyenge, kama ile mtu akitaka kufuga kuku huwa wanaekaga senyenge vile, ndo tumeona. Sasa sijui kama kuna uwanja
Kule kuna uwanja wa mazoezi.
Hivyo ndugu mtangazaji, Wewe unavyoona yeye Engineer kabla hajaingia madarakani alisemaje?
Alisema atahakikisha mpaka anaondoka madarakani uwanja utakuwa umejaa.
Mpaka sasa muda miaka mingapi?
Sasa hivi
Ndio mwaka wake wa mwisho. Sawa bwana. Sasa uwanja umejengwa?
Ndio utajengwa amesema.
Kwa hiyo sisi wananchi au sisi tunataka kama vile Yanga na jinsi Yanga anaofanya vizuri, mimi nampongeza, lakini sio kwenye propaganda ya uwanja. Nchi anomiliki uwanja wa mazoezi ni Simba Sport Club. Yaani ukimtoa Azam. So mwananchi bado hana uwanja. Mwananchi bado hajapata eneo la kujenga uwanja. Umeona bwana? Kwa hiyo tunalisha matango poli tu. Kwamba miliki ya uwanja na nini. Huyo bosi kaingia madarakani sasa na kabla kuja nani miaka mingapi mitatu ikiingia madarakani nitajenga uwanja. Uwanja kama hujajenga njoo mniulize. Nikajua mkutano mkubwa nimetuma mpaka message. Kwa nini nyinyi hamumuulizi hapo kiongozi wenu uwanja kashaumaliza na mdaki wa mwisho huu? Hakuna majibu yote ambayo yaliotoka. Kwa hiyo ni tunaishi wa matango poli kuhusu mwananchi bwana.
Okay, kwenye Simba Day mchezaji gani ambaye alikuvutia?
Katika tamasha la Simba Day? Mimi alonivutia ni Mohamed Hussein na tumemchukua, wale wengine hata siwajui majina mimi kwanza. Mimi katika Simba Day.
Hata mmoja
Lakini siku ile nilikuwa kazini, nilisikia tu kwenye daladala, sikufuatilia sana. Ingawa wenyewe kuna wachezaji wamewasifia, lakini walivyotoka uwanjani baada ya kuona ile mechi ya kirafiki na wale wa Kenya pamoja na ushindi wao wa bao 2-0, lakini nimesikia wana Simba wenyewe wanalalamika, mpaka yule baba yake Mo Dewji analalamika, yeye Azim Dewji anasema oh, kwa timu hapa bado sijui nini, na wao ndo waliosajili wachezaji. Lakini sisi pamoja na kushinda goli 1, lakini Simba wenyewe wametoka wanasema jamani, kwa Yanga hii tujipange. Yaani tujipange, kwa sababu jana kilichofanyika, kocha alichofanya jana, unajua vile unavyosema kwamba inatakiwa umle ng'ombe mzima. Yaani jana aliweka kichwa, akaweka steki, akaweka utumbo, akaweka mapupu, akaweka mkia mpaka kongoro jana. Ndio maana unaona hivyo, lakini hajakaa akakinani kile kikosi vizuri. Hajafungulia booster, kwa sababu ukichukua wale wachezaji waliocheza mwanzo, ukichukua na wachezaji waliocheza mara ya pili, ukichukua na waliobaki bench, yani mtani namuonea huruma.
Lakini wanasema ile timu ya Kenya ilikuwa ndogo yani.
Timu kuwa ndogo ndogo sio tatizo, kwa sababu yule alijua anaenda kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote alitoa nguvu zake zote. Lakini kama ulimsikia mchezaji yule wa Kenya mmoja alikuwa anasema hivi, akati wanacheza ile mechi na Yanga, watu wa Yanga walikuwa wanawafundisha mle mle kwenye pitch. Wanaambia msifanye nyie, msifanye hivi, fanyeni hivi. Na maana wale hawakutaka kuwadhalilisha wageni wetu. Sisi wa Tanzania tumeumbwa na kitu cha ukarimu. Wametaka kama kuwakomoa. Hivi Yanga ingewekwa kikombe, hata kingewekwa kifucha nazi pale wanagombania. Hivyo nafikiri yule ingekuwaje? Tungechukua.
Sababu ya klabu bingwa mna.
Klabu bingwa tunaenda hatua kwa hatua. Sawa. Na kama una kumbukumbu wakati tunacheza ile klabu bingwa pale kidogo timu yetu sisi ilisheki. Kidogo kulikuwa kuna mtikisiko, lakini baada ya hapo sasa mwaka huu Mungu akipenda ndo tutaona kwa uwezo wa Mungu.
Wewe ndugu mtangazaji, Yanga kachukua ligi mara ngapi?
Mara 4 sasa
mfululizo. Kacheza robo finali ngapi? Ya klabu bingwa.
Kama mbili, kama siku mbili tatu.
Robo finali mwananchi kacheza moja. Sisi Simba Sport Club hatujachukua finali, hatujachukua ligi mara 4 mfululizo, si ndio bwana? Tumecheza robo finali 3 na tumecheza finali shirikisho 1. Ipi timu bora hapo?
Timu bora ipi wewe?
Na kuuliza ipi timu bora?
Mimi sijajua timu bora ipi kwa sababu
kwamba Simba siku zote inakuwa ni timu bora, yani nje na ndani. Hao wenzetu wanasajili kwa ajili ya kumfunga Simba Sport Club. Hao wenzetu wanatoa nguvu kubwa sana kwa ajili ya Simba Sport Club. Kwa hiyo siku ya siku sisi Simba Sport Club sisi hatujipange kwa ajili ya mashindano ya ndani tu. Sisi tunajipanga mpaka mashindano ya nje. Kwa hiyo mimi nachoomba hawa kwa jinsi jana wameonyesha performance yao uwanjani, naona yani mimi huwezi kufananisha na mizani ya Simba. Maana kikosi cha pili tu cha Simba kilichocheza mpira ubadilika. Wewe mwenyewe uliona na Gor Mahia. Na pia vile timu waliocheza nao ile jana, ile nafasi ya 8 kwao Kenya. Ile Gor Mahia nafasi ya pili. Umeona bwana? Kwa hiyo Simba amecheza na timu bora.
Na Simba yenyewe ni bora. Kwa hiyo Simba huwezi kufanisha na Yanga Afrika. Ila wao wenzetu wanatumia nguvu nyingi sana kutufunga sisi.
Lakini si mpira tu.
Hicho ni mpira, lakini angalia nguvu ambao wanacheza na vilabu vingine na nguvu wanacheza na Simba Sport Club, vitu tofauti, wanatoa nguvu nyingi sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi hatupo hapa kwa ajili ya mashindano ya ndani tu. Sisi tupo mpaka mashindano ya nje. Kwa hiyo Simba Sport Club ni timu ya mpira kama nilivyokuambia siku za nyuma. Tofauti na wenzetu hao, wapo timu ambayo ya kisiasa. Wao siku kwa siku wanakuwa wanadanganya hadi mashabiki wao, sisi tuna uwanja, tunajengewa uwanja, tumepewa hati miliki, sisi tunafanyaje? Kwa hiyo bado kwenye swala la mpira sisi tunazidi kusonga mbele kwa klabu bingwa mpaka siku ya siku kwenye klabu bingwa au Afrika nafasi ya 5. Umeona bwana? Kwa hiyo wenzetu hao nafasi ya 11. Kwa hiyo sasa mbingu na ardhi.
Bwana, muona dada pembeni.